Karibuni tena kwenye chaneli yangu, na leo nitakuwa nikielezea kuhusu swali ambalo nimekutana nalo mara kwa mara, especially kwenye video ile ya dalili za mapema za ujauzito na video ile ya jinsi ya kupima ujauzito ukiwa nyumbani na kupata majibu sahihi. Hizo video mbili nimekuwa nikikutana na comment au maswali yenu ambayo yamejirudia kwa sana. Swali hilo ni mtu anauliza, daktari, kwa nini mimi nimepata dalili zote za ujauzito, najisikia na dalili 3, 4, 5, lakini nikichukua kipimo nikapima nakuta nina negative. Yaani anakuta ujauzito haupo, kipimo kinakuwa kinaonyesha yeye sio mjamzito. Ni swali ambalo nimekutana nalo mara kwa mara, nikasema itabidi niwajibu watu wangu waweze kuelewa vizuri kwa nini wanakuwa wanapata dalili za ujauzito, wanajisikia hali ya ujauzito, lakini wanapopima kwa kutumia ile strip wanajikuta wanaambiwa jibu ni negative, hawana ujauzito. Nitaelezea ili kukava kwa wote, japokuwa kuna watu nimewajibu pale pale kwenye comment section kama ambavyo wanawaambia mwisho wa video kwamba kama una swali uliza sehemu ya comment section. Kama hivyo mmeuliza watu wengi, kwa imekuwa na uhitaji wa kujibiwa kwa pamoja, inasaidia kuwa nawapa masomo ambayo nyie mnayahitaji au yanawapa mkanganyiko. So kwanza kabisa, kwa kuanza, tunapokuwa tukipima ujauzito tunakuwa tunapima mkojo, kuna pia kipimo cha damu. Lakini asilimia kubwa wengi wanapima kwa kutumia mkojo kwa sababu ndicho kipimo kinachopatikana kwa uharaka zaidi. So tunapopima mkojo tunakuwa tunapima kiwango cha homoni ambayo inaitwa HCG. Hii ni homoni ambayo inakuwa inazalishwa kwa wingi kipindi cha ujauzito. Haina maana kwamba sasa hivi hauna. Sasa hivi tunayo ndio hiyo homoni, lakini ipo kwa kiwango kidogo sana ambacho ukitumia hata ile strip ya kupima mkojo ili kupata jibu la ujauzito haiwezi ikasoma. So unapopata ujauzito, kadri siku zinavyoenda hadi maximum ya siku ya 14, unajikuta ile homoni inazalishwa kwa wingi, na ndio maana kipimo kile kinakuwa na uwezo wa kusoma homoni hiyo. Kumbuka kwamba homoni hiyo inavyozalishwa kuna kiwango pia ikizidi, kipimo hicho kinaweza pia hicho hicho kipimo kinaweza kisisome kuwa una ujauzito, japokuwa kweli unaweza kuwa na ujauzito. Hivyo basi nitakwenda kujibu baada ya kuwapa hiyo highlight fupi, na kwa kuwa mmeelewa tunakuwa tunatafuta nini, tunapima nini kwenye huo mkojo. Haya, nitakwenda kuanza pointi ya kwanza, kwa nini unapima, kwa nini unapata dalili za ujauzito lakini unavopima unajikuta huna ujauzito. Cha kwanza kabisa ambayo nahisi wengi wanapitia hii ni kupima mapema sana. Yaani unajikuta umepima pale tu unaanza kusikia labda mabadiliko kwenye chuchu, mabadiliko kwenye mwili, unaanza kujisikia uchovu, uvivu, kama zile dalili nilivyotaja kwenye ile somo la nyuma, unaweza kupitia ukaangalia. Ukishaanza kupata dalili hizo, kesho kutwa yake unaenda unanunua kipimo. Unaweza ukapima ukajikuta huna kipimo, kakuonyesha huna ujauzito, lakini kumbe una ujauzito. So kwa nini nasema umepima mapema? Nasema umepima mapema sana kwa sababu kuna muda ambao tunatarajia kwamba kiwango cha hiyo homoni ya HCG inakuwa imezalishwa level ambayo inaweza ikawa detected kwenye kile kipimo. So huwa mara nyingi vipimo vile ni siku kuanzia siku ya 10 na kuendelea, lakini mostly tunasemaga wiki ya pili. Wiki ya pili inakuwa gani? Mstari unakuwa clear. Ukipima kabla hapo labda siku ya 10 ya 9 unaweza kupata mistari ikachora miwili, ila mmoja ukawa faint, tunasema ukawa unaonekana kwa mbali, haujakoleza kabisa. Lakini pia kumbuka hata ukichora mstari ukafaint ukaonekana kwa mbali, hivyo unakuwa wewe ni mjamzito pia, japokuwa haijakoleza, hiyo inaonyesha kwamba tu umepima mapema. Haya, tukitoka pointi ya kwanza ya kwamba umepima mapema sana, kuna pointi ya pili inasema kwamba umepima mkojo ambao umeshakuwa diluted. Yaani umesha kunywa maji, umekuja kupima mchana, umeshakojoa tuseme mara 3 mara 4, umekunywa maji mengi alafu ukapima. Kumbuka kwamba tunapima kiwango cha homoni ambayo inaitwa HCG. Unapokunywa maji mengi mara kwa mara alafu baadaye ukaja ukapima tuseme mchana, Ile homoni inakuwa iko diluted, kwa hiyo tuseme kiwango chake kinakuwa kimepungua kwenye ule mkojo. Kwa hiyo unaweza ukapima ukakuta inakwambia negative, lakini kumbe ni positive. Ndio maana unashauriwa kutumia mkojo wa asubuhi, tukimaanisha kwamba usiku mzima umelala, hujanywa maji, hujakojoa mara kwa mara. Kwa hiyo kile kiwango cha hormone kimekuwa concentrated kwenye ule mkojo, hormone inakuwa rahisi ku be detected kuliko ukishakunywa maji mengi. Lakini pia unaweza kuwa umekosea kutumia kile kipimo, maelekezo labda amekwambia dumkiza kwenye container la mkojo mpaka kufikia line hii, wewe ukapitiliza, ikajikuta inakupa majibu tofauti, kwa hiyo unakuwa hujafuata maelekezo vizuri. Point nyingine, unaweza kuwa umetumia kipimo ambacho kime expire, hujaangalia expiry date, kwa hiyo kipimo kile kinakuwa hakifanyi kazi, unakuwa tu unapima lakini kinakuonyesha negative, kumbe wewe ni mjamzito. Lakini kitu kingine ni kwamba kama mwanzo nilivyosema, unaweza kuwa umezalisha kiwango kikubwa sana cha HCG, kwa hiyo ikajikuta kwamba haisomi tena, ikaacha hivyo. Na point nyingine tunasema kuna wale ambao wanakuwa labda wamesubiri kushika ujauzito kwa muda mrefu, kwa hiyo kuna muda wanapata yani mawazo, tunasema ni mimba ya kufikirika, anahisi hisia zinakuwa too much kiasi kwamba anaanza kugenerate zile dalili za ujauzito, anaanza kusikia kichefuchefu, kuchoka, anaanza kusikia yani mwili hauko vizuri, kulala mara kwa mara, yani anahisi ana usingizi, ana mimba, kumbe ni ile hali aliyojiwekea yeye kichwani, wanaita pseudo pregnancy. Kwa hiyo wewe umehisi labda umepata tafakari sana, umetafakari kuhusu ujauzito, umetamani sana, kwa hiyo unaanza kupata zile dalili za kudhania, tunasema mimba ya kufikirika au ya kudhania. Kwa pia hiyo inaweza kuwa umechanganya, ikawa ni sababu ya wewe kupima na kujikuta ni negative, kwa sababu kweli huna mimba ila unahisi ni mjamzito kwa muda mrefu, kwa umegenerate zile symptoms. Lakini pia niwakumbushe kwamba unavyokuwa katika kipindi cha ovulation ambayo mara nyingi ni siku ya 12 baada ya kutoka kwenye hedhi au period days, ile siku ya 12, 13, 14 ni kipindi ambacho mwili pia unakuwa unabadilika, ni kipindi cha ovulation ambao tuseme mwili unajiandaa kupokea yai la kiume kwa ajili ya kutunga ujauzito. Kwa hiyo unajikuta mwili una hormone zile zinapelekea mabadiliko ya mwili. Kuna dalili ambazo huwa mtu anapata anahisi ni mjamzito, kumbe tu ni kipindi cha ovulation. Chuchu zinaanza kuuma, anajisikia wengine kichefuchefu, anasikia uchovu, uvivu, anakasirika, anakuwa anashikwa na hasira. Kwa hiyo unaweza ukahisi au ni mjamzito au mimi nina mimba, kumbe la, huna mimba, ila zile ni dalili za ovulation period na sio dalili za ujauzito. Kwa hiyo unaweza kuwa unakanganya hayo mambo. So ili kupata majibu sahihi kama nilivyoelezea kwenye somo langu hilo la nyuma, unaweza ukapitia vizuri ukajua nifanye nini, nipime lini, baada ya hedhi nikiona vipi ndo nipime. Itakupa majibu sahihi. Kwa pitia somo hilo kwa umakini. Hapo chini utashuka kwa chini utalikuta limeelezewa vizuri kabisa kabisa kabisa. Asanteni kwa kunisikiliza na natumaini nimewajibu swali lenu ambalo mmeniuliza mara kwa mara kwamba kwa nini mimi najisikia dalili za ujauzito lakini ninapopima najikuta sina ujauzito. Majibu ndio kama hayo niliyowatajia. Naamini kila mtu ameridhika. Kama hujaridhika, unaweza ukauliza pia swali hapo chini, nitakujibu bila wasiwasi. Asante na kwa heri. Usisahau kusubscribe, kuwatumia marafiki zako, unaweza ukashare kwenye group mbalimbali.
Na usisahau kushare, kulike na kikubwa zaidi subscribe, subscribe, subscribe. Asante na bye.